Nilikuwa nawaambia watu wananiambia wewe tumekuachia jua, si ndio wasemanga hivyo? Nawaambia nyinyi watu wa usiku sako sana, lakini niko na kofia, niko na miwani na niko na sunscreen. Na ikiwaka sana niko na mwavuli.
Na wewe ni mzungu wa reli.
Umeshika hapo eh? Sasa mambo hii ya UHC, kumekuwa na mvutano kati ya serikali ya kitaifa na ya kaunti.
Kabisa kabisa.
Sawa sawa. Lakini tuko na ile mpango yetu tunaita IGTRC. Tutaketi chini tusikizane vile tutakuwa tunadili na hawa wakazi wetu. Kwa sababu hawa wakazi wakati wa COVID-19 si hao pia ni Wakenya. Kwa hivyo tutaangalia katika serikali ya kitaifa na serikali ya gatuzi. Najua imekuwa tumbo joto kwa sababu ya vile magavana wamesema, lakini nataka kuhakikishia hapa kupitia wizara husika Mheshimiwa Aden Duale na makatibu wake Bwana Olunga na Bwana na Mary Muthoni na wengineo, tutahakikisha kwamba haya mambo yamefanya nini, yamesuluhishwa. Bwana Olunga ambaye tulijuana naye akiwa daktari kule Western. Na kwa hiyo sio jambo ambalo tutafaa kujiuliza zaidi. Sasa wacha niulize nipate maswali.
My name is Anthony Karumba. Bunge Power. Haya. My name is Anthony Karumba, and of course the National Gen Z representative here at the Bunge la Mwananchi. I want to finish by saying this, just a compliment to the government. We have heard what you're doing. Actually, we appreciate and we saw a lot of effort the president is doing, like of what we saw in Mukuru kwa Njenga, which you have explained very well. But now the problem we have is the dissemination of the information to the people. Most of the Gen Zs who are fighting against this Kasongo government, it is because they don't have these facts. The propaganda you're talking about, which are actually channeled out there, is because people don't have information. But let me tell you, as Bunge here, you have seen how they can actually withstand even rain because they are real patriots of this nation. Ni kweli? I want to tell you, the spokesperson of the government, listen to this and take this message to the president.
Ready for liberation.
If this Bunge is empowered, if this Bunge is empowered, I'm telling you, you're going to see the information being channeled to the people. And of course, we're going to fight these propagandas which are being propagated every day. Thank you very much for coming. Asante sana.
Wewe ndio tumepata rafiki yetu ambayo ni mkereketo, amekuja kututembelea na amepata opportunity anafanya kwa serikali. Tuna congratulate. Saa zingine mu kuja function zako za ukereketo, lakini vile hujaijua.
Ni wanaharakati.
Sasa so mwanaharakati mwenzetu, hii bunge imekaa hapa kama 25 years. Kama 25 years. Na hii bunge vile unaiona hivi, tunakuaga na maneno mingi. Lakini kitu ambayo nakuomba, viongozi wengi wanakuja hapa lakini waongelei maneno yetu sisi wabunge sisi wenyewe.
Kabisa.
Wacha nikueleze kiongozi, shida ya bunge hii. Bunge la wananchi!
Nguvu mashinani.
Bunge la wananchi!
Nguvu mashinani.
Shida ya bunge hii tangu hii bunge ianze, tunataka at least tunataka tupe permanent solution ya shida ambayo tumekuaga nayo sisi kama wanabunge. Ni mambo ya welfare. Hapa tumekuwa tukipata shida ya welfare, mtu akikufa tunapitisha kofia round. Na hiyo pesa itoshi, na saa zingine ule mtu anapitisha kofia round, hata saa zingine pesa inakuja ikiwa nusu. Sisi tunasema namna hii. Mimi na president tukiingia hapa tulikuwa na azima, tulikuwa tunasema tunataka tununue at least kavani kanisani ama kabasi. Matanga ikipatikana tunachukua hiyo basi, at least mtu nabeba nayo tunapeleka watu wapi? Na tunasema hivi, hiyo basi tulikuwa tunasema kama tutanunua basi ya bunge itatumika kwa 17 chapters ya bunge la mwananchi. So tunasema namna hii, hiyo ndio kitu ambayo tunaweza taka tusaidie, at least tufungue account, kutuwekee wewe uanzishe na kutuwekea kitu ndani, ndio tuanze kutembea kwa ofisi nyingine, tununue nini? Tununue van. Tukipata matanga sisi wenyewe hakuna maneno ya kofia hapa, hakuna maneno ya kofia, tunapata van ya kupeleka mtu wapi? Nyumbani. So hiyo ndio kitu ningependa tafadhali.